Watoto wako malango yatakayosababisha kwamba hata uwepo usiwepo, watoto wako wakufurahia katika jina la Yesu. Sema amina vizuri kwa damu ya Yesu. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Kijana amezaliwa katika familia kubwa, familia ya kifalme, na mtoto anaheshimika. Mtoto mfalme ni mfalme. Na zaidi ya yote, huyu mtoto ni mzuri kuliko vijana wote. Biblia inasema katika nchi ya Israeli hapakuwa na kijana mwenye sifa ya uzuri kama yeye. Na Biblia inasema kila mwisho wa mwaka alikuwa akinyoa nywele zake kwa sababu ilikuwa inaleta uzito kwenye kichwa chake. Kila mwisho wa mwaka. Kwa hiyo Absalomu alikuwa kabisa anajua mwaka unapoanza, nikianza Januari nikishafika Desemba, inahitaji niondoe nywele kwenye kichwa changu. Kichwa changu kinahitaji kiwe chepesi kwa sababu ninaandaa msimu mwingine tofauti. Kuna uzito nilionao kwenye kichwa changu. Sasa ninahitaji niuondoe ule uzito ili nianze safari nyingine mwepesi. Nimekuja kumwambia mtu jioni ya leo, unahitaji kutua mizigo ulionayo katika 2023. 2024 usiingie na mizigo, itakulemea na utapiga hatua. Sema amina vizuri katika jina la Yesu. Sema amina vizuri katika jina la Yesu. Absalomu, Biblia inasema kila mwisho wa mwaka alikuwa akinyoa nywele zake, kila mwisho wa mwaka, na akinyoa nywele anaiweka kwenye mizani. Kumbukeni watu niliongea nao tangu Jumatatu mambo ya mizani. Akishanyoa nywele zake anaweka juu ya mizani ya kifalme. Manake mfalme alikuwa anapima nywele zake. Nitaongelea katika hilo, hebu niache hapo niende kidogo. Kwa hiyo alikuwa ananyoa nywele zake. Manake Absalomu akiwa anafika mwisho wa mwaka ananyoa nywele zake, anabaki na kipara. Manake anaondoa sifa katika kichwa chake, anaondoa ujuaji, yani ule uzuri wake anauondoa wote, anabaki na kipara kwa ajili ya kuandaa mazingira anayokuja. Sikiliza, kama hujawatoa watu ulioweka ndani ya moyo wako, uwe na uhakika mwanangu, hata kama utaombaje hautafanikiwa 2024. Kama hutatoa mizigo ulionayo, kama hutakuwa na uwezo wa kukubali kupoteza sifa zako katika mwisho wa mwaka, kusema acha niwasamee walionikosea, acha niombe msamaha kwa walionikosea, acha nimtafute Mungu katika haki, acha niache kwanza kila kitu pembeni, nipige magoti kwa Bwana ili kuandaa mwaka unayokuja, uwe na uhakika utaingia na mizigo yako. Absalomu baba yake ni mfalme, lakini alijua ya kwamba kama nywele zangu zitabaki kwenye kichwa changu, nitakuwa mzito kabisa katika mwaka unayokuja. Sitakuwa mwepesi, sitaenda kwa spidi, sitafanikiwa. Kumbe hauwezi ukafanikiwa na uzito ulionao kwenye kichwa chako wa 2023. Oh, ninakataa kabisa. Una matatizo kwa wingi yaliyokusumbua ndani ya mwaka huu. Ninamwomba Bwana jioni ya leo, mzigo ule matatizo ubaki mahali hapa kuanzia sasa. Utakapotoka mahali hapa leo, utoke mwepesi kwa jina la Yesu. Nipa amina nzuri, neema ya Bwana ambatana maisha yako. Nipa amina nzuri, baraka za Bwana ziambatana maisha yako. Nasema hivi, 2023 kuna mizigo uliyozibeba, mizigo za mume, mizigo za watoto, mizigo za kazi, za biashara, sijui namna gani. Sasa Bwana anasemaje? Ng'oa, toa vyote vilivyo kwenye kichwa chako. Wewe si wa kubeba uzito wako. Bwana anatamani kujua uzito wa mizani wako wa mwaka unahesabu kitu gani, ili akubariki sasa baadaye. Haujanyelewa. Mungu atakapoona uchungu ule utakayokuwa unajitahidi ndani ya siku hizi 12 kwa ajili ya wewe kuandaa mwaka wako, ndio wingi wa baraka Bwana naye atakupa katika mwaka unayoanza. Kwa hiyo unahitaji kuacha mizigo kwa Bwana juu ya mizani ya Bwana. Mizani ya Mungu inataka mizigo yako. Bwana anahitaji mizigo yako.
Lakini unakufa na mizigo yako kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Umejitahidi wenye umeuza, hakuna kitu kinachoendelea. Simwambie kwanza Bwana, nakupa hizi siku zote, nahitaji nikikuomba, nikitoka tu niwe mtu mwepesi tofauti. Mtu aliyofunga tayari wiki mbili ameenda kutambikia, na wewe uliofanya biashara kila siku mpaka na muda wa ibada uje kwenye ibada. Mwanangu, hata kama tunasema Mungu anaangalia watu, aliyojitoa yule Mungu atamuona. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Moja, nywele ni nini katika ulimwengu wa roho? Nywele ni kitu gani katika ulimwengu wa roho ambacho lazima uondoe katika kichwa chako? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Luka, Luka 12 mstari wa 7. Anza mstari wa 6 hadi wa 7. Luka 12 6 hadi 7. Biblia inasema, zimeni mic hiyo. Mstari wa 7 unasema, lakini hata unywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Sema zimehesabiwa. Hebu nitoe. Sema zimehesabiwa. Anayosema hapa ni Yesu. Kichwa chako hizi. Wewe mwenyewe hujui wingi wa nywele ulionazo kwenye kichwa chako. Sasa ndio wingi wa matatizo muda mwingine ulionao. Mambo ya Mungu mazuri ya. Hebu shika kichwa chako hivi. Unaweza ukahesabu nywele ya kichwa chako? Hauwezi. Mungu anasemaje? Nywele ya kichwa chako imefanyaje? Imehesabika. Ndio maana wakati ambapo Absalom mwaka unapofika kabisa, anachofanya ni kwamba anatoa. Kwa hiyo anachotoa ni nini? Ni hesabu ya Mungu katika kichwa chake. Kuna vitu ambavyo Absalom maisha yake kabisa yamejificha katika ulimwengu wa roho, katika nywele yake. Picha ni kwamba anaponyoa, anapoiweka kwenye mizani, kuna kitu ambacho Mungu anakitafuta katika hiyo mizani. Maana yake ni kwamba unyoe nywele yako? Hapana. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo unahitaji kuvitoa. Nini? Sifa. Unahitaji kuondoa sifa. Si kwa sababu Mungu amekuvusha kwenye jambo moja ni lazima ujione ya kwamba unajua. Sikiliza, haujui kitu chochote. Hata mimi sijui chochote. Biblia inasemaje? Paulo anasema, Mtume Paulo anasema najua kwa sehemu na mwingine anajua kwa sehemu. Kama we utajifanya unajua kila kitu, uwe na uhakika ya kwamba mafanikio katika maisha yako 2024 hayatakuja. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Mafanikio yako haiwezi yakaja. Mafanikio yanakuja kwa watu ambao watatoa sifa zao na kuziweka kwa Bwana ili Mungu aone kuhesabu. Mtu mmoja anasema amen. Mungu aone kuangalia namna ambavyo alivyofanya. Kwa namna, angalia mwanamke mmoja, naleta mfano huu. Mwanamke mmoja, na huyu Biblia inasema mwanamke yule alikuwa ni malaya kabisa. Siku moja Yesu amekaa katika kitabu cha Mathayo. Yesu amekaa na wanafunzi wake wote. Wanafunzi wake wote wanakula, na aliyomwita ni Simoni Mkoma. Ukisoma Biblia inasema jina lake ni Simoni Mkoma. Mkoma manake alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Sasa huyu Simoni Mkoma alimwita Yesu nyumbani kwake. Jambo la kwanza, akaandaa meza vizuri, akaandaa chakula, akaandaa kila kitu, na Yesu akaanza kula. Na Yesu amesema nyumba yote itakayowapokea imebarikiwa. Si ndio hivyo? Sasa angalia kinachotokea. Mwanamke mmoja anaingia mle ndani, ndiyo anaitwa Maria, Martha zamani, ambaye ni dada yake na nani? Na Lazaro. Anapofika, Biblia inasema akavunja chupa ya mafuta.
Alipovunja hiyo perfume nzuri akaimimina katika miguu ya Kristo. Unajua kinachomshangaza Yesu si mafuta waliomwaga, ni nywele iliyokuwa inafuta miguu ya Yesu. Kwa nini huyu mwanamke alitumia nywele yake? Tunasoma nywele ni nini tena? Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 15. Nywele ni nini? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake. Sema ni fahari. Fahari ni nini jamani? Fahari ni nini? Waswahili, fahari ni nini? Heshima, utukufu. Mwanamke akiwa na nywele yake ndefu ni fahari. Huyu mwanamke anapokuja kwenye miguu ya Yesu, anachokifanya si nguvu ya kile alichofanya, si mafuta aliyomwaga kwenye miguu ya Yesu, ni ile hatua ya unyenyekevu ya kufuta miguu ya Yesu na nywele yake. Yesu alipomwangalia akasema, mahali popote watakapohubiri Injili, habari ya huyu mwanamke huyu itatajwa. Haijatajwa kwa sababu ya mafuta, ni kwa sababu ametumia fahari zake zote, ametumia heshima zake zote, akanyenyekea kwenye miguu yake, akafuta kwa nywele zake ndefu miguu ya Yesu. Yesu alipoangalia akamwambia, kuanzia leo wakihubiri Injili, habari yako itahubiriwa. Kwa sababu mwanamke alijua kuna Mungu ambaye anahitaji sifa. Kuna Mungu ninaweza nikaachia kila kitu kwa ajili ya mimi kwenda kumtafuta. Ukija kumtafuta Mungu hauwezi ukarudi kama ulivyokuja, lakini ukija kuangalia wanayomtafuta Mungu utatoka kama ulivyoingia. Irudie tena, ukija kumtafuta Mungu utatoka kama ulivyoingia. Shida sio Mungu, shida ni hali yako na sifa zako. Ndio maana kuna watu kwa Bwana, watu wakiimba yeye ametulia. Nini? Naumwa. Watu wanamsifu Bwana, yeye ametulia. Piga makofi tuombe, yeye ametulia. Yeye ni bingwa. Lakini angalia kwenye sherehe namna unavyoruka. Una sifa ya uongo inayokufanya uzidi kuwa maskini, uzidi kuwa huna kitu. Mtu mmoja anasema amen. Mama Baraka yuko wapi? Mama Baraka, mamake na Baraka yuko wapi?
Hajakuja.
Leo hajafika. Baraka Magoti, mamako hajafika.
Ametoka kidogo.
Ametoka kidogo. Jana juzi walikuwa nyumbani kwangu, nilisikia, nilimpenda sana kwa jambo moja. Anasema hivi, tazameni hao watu na uchumi wao wote, tazameni wanavyomchezea Mungu. Walikuwa kwenye TV wakiangalia. Anasema tazameni wanavyomchezea Mungu na uchumi wote walio nao na maisha yote walio nao, tazameni wanavyo, lakini sisi hata baskeli hatuna. Tumsifu Bwana. Piga makofi. Wewe Yesu. Tunaanza kuomba, yeye ndo anaenda kujisaidia. Simama njoo tuonane, yeye ndo anatoka anaenda kuongea kwa simu. Simu yenyewe ile haina hata maana. Simu unaenda kupokea kila siku unaipokea, imekupa kitu gani? Ndio maana watu wengi ambao wanayojidai wameokoka wamefeli kwa sababu ya kutokumheshimu Mungu. Unahitaji kutoa ufahamu wako ili Mungu akusaidie. Unahitaji kutoa kile unachojidai unajua ili Mungu akusaidie. Nyenyekea, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atakuinua kwa wakati unayofaa. Hata nyumba tano haujulikani, lakini kumchezea Bwana ni shida. Sifa zimezidi. Yaani upole, utaona kama Wakristo ni watu ambao yani wapole wapole wapole, lakini waongeaji. Waongeaji. Kuomba, omba jamani. Omba kwa jina la Yesu kwa ajili ya maisha.
Baadaye pale kwa Apostle John hakuna upako. Upako wewe una wa kwako. Wewe una wa kwako. Simshangaze na wewe Mungu. Hata Yesu walimshangaza. Hata Yesu pia walimshangaza. Biblia inasema yule kiongozi wa jeshi akamwambia Yesu, sikiliza, sihitaji ufike hata nyumbani kwangu. Mimi nakuheshimu. Nimekuja kuonana na wewe. Sema sauti moja tu, mtumishi wangu atapona. Yesu akasema, sijawahi kuona imani kama hii. Sasa wewe umemshangaza Mungu katika lipi? Na wewe unamshangaza Mungu katika lipi? Na wewe pia huwa unamshangaza Mungu katika lipi? Luka kwa Yesu, Luka. Muda sio mrefu wewe ndio utazikwa. Macho yako ya kuonea watu mauti, wewe ndio utaenda. Shusha kiburi chako, shusha heshima yako. Huyu kijana Biblia inasema na uzuri wake wote alikuwa akiondoa nywele zake zote na anenda naye kwenye mizani ya kifalme anaiweka. Manake kila mwaka nywele yake ilikuwa na uzito tofauti tofauti. Maana yake alikuwa akijua nitavyoshusha mizigo ndivyo Mungu ananipa nguvu nyingine tofauti. Unahitaji nguvu tofauti kwa ajili ya kwanza na 2024. Sasa ile nguvu unahitaji kufua nguvu ya kwanza. Unahitaji kunyenyekea, unahitaji kushuka, unahitaji kupungua, unahitaji kupungua, kubadilisha mfumo wako wa kuishi, mfumo wa kuishi katika Bwana. Unahitaji kujifunza kuwa mwombaji, unahitaji kujifunza kuwa mtu wa kufunga, mtu wa kusoma Biblia. Ondoa kiburi, hakina kitu chochote. Ondoa kiburi, hautaendelea. Ondoa kiburi. Haya mafundisho nayapendaga sana. Inashangaza mtu ambaye haombi, amekuja kanisani haombi, ila anatoka nje anasema apostle hana upako. Wewe umeomba? Upako wangu unaambatana na watu wanayoomba. Kwa sababu mimi ni mwombaji. Ndio. Ndio. Jifunze kuomba, utaona Mungu wangu anavyotenda. Jifunze kufanyaje? Kuomba, utamwona Mungu anavyotenda. Shuka, shuka, pungua, shusha mizigo ulionayo. Machoni pa Mungu tunamheshimu yeye tu peke yake. Angalia, ukiwa Muislamu umekuja hapa kanisani, tukiwa tunamsifu Bwana, simama msifu Bwana, simama msifu Bwana, kwa sababu haujaja kwa ajili ya John. Mimi ni mwanadamu tu, umekuja kumtafuta Yesu. Toa kiburi chako, toa kiburi chako, shuka umwone Yesu tuliyomwitia wote hapa. Mimi na wewe tumekuja kumtafuta Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kila mwaka Absalomu alikuwa anatoa nywele zake na inachukua na yeka katika mizani. Kumbuka Biblia inasema kazi ya kila mtu itapimwa. Maana yake muda utafika, kazi yako itapimwa, tabia yako itapimwa, maisha yako yatapimwa. Hautafanikiwa kama mbingu haijapima uzito wa kazi uliyofanya. Na kuuliza swali, 2023 una uhakika uliomba vizuri? Maombi gani uliyofanya ambayo unaamini ya kwamba Mungu anaweza akakupa? Wakati watu walipoanza kuomba, wewe haujaja kuomba. Wakati watu wanamtafuta Mungu, wewe ulipenda kula. Wakati watu wamefunga, wewe haujapenda. Lakini uko tayari kusema Mungu hajibu. Mungu anajibu. Mungu anajibu. Mungu anajibu. Ima alinitumia hela fulani hivi asubuhi, tulikuwa na baraka hapa. Nikamwambia nini? Ananiambia sikiliza apostle, kitu kilichotokea baba. Nimeweka nikasema kwa sababu Jumatano sikuwepo.
Nikaingia YouTube nikaanza kusikiliza mafundisho yako. Niko pale ofisini. Ninavyosikiliza mafundisho, tumefika sehemu ile uliposema Mungu anaweza akawa mchafu, kwa hiyo Mungu anatakasa. Anasema baada ya sauti kubwa niliyosikia, mfanyakazi katika ofisi mwenzangu naye akaja. Naye akaniambia nataka kusikiliza unavyovisikia. Sikiliza, yupo pale. Nataka kusikiliza unavyosikia. Naye akatulia. Anasema wakaambiana tutafute Biblia kwa haraka. Wakenda wakatafuta Biblia wakaweka. Wakaanza kusoma Luka 11 mstari wa 2. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje. Kwa hiyo jina la Mungu linaweza kutakaswa. Sasa wakaanza kujiuliza maana yake nini. Kadri walivyokuwa wanaenda, anasema tulipomalizia, yule jamaa akaniuliza, Ima, namba yako ni namba gani? Unatumia mtandao gani? Akamwambia mtandao fulani. Akasema amenipa hela, ametoa hela baada ya kusikiliza mahubiri. Ndio maana mimi nimeamua kukutumia fungu la 10. Yule pale, simama kijana. Simama kabisa vizuri. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Yule pale. Tulikuwa hapa na kina Baraka hapa tumekaa na Grace binti yangu hapa, ndio ananipigia simu, ndio tulikuwa hapa tumekaa. Amesikia. Nikasema wow. Mama akaniambia ndicho ulichosema. Utahubiri, watu wengine watafanyaje? Watatoa. Lakini hatukuwa naye hapa. Ni mtu wa nje. Amesikia kwa simu, ameguswa kutoa hiyo kiasi aliyotoa. Ametoa shilingi ngapi? 60,000. Elfu ngapi? Si hata kwa hela tuliyoipokea katika matoleo ya kanisa hapa ndani ya siku mbili. Nina uhakika na vitu ninavyovifundisha. Nina uhakika na vitu ninavyovifundisha. Hata kama watu hawataelewa, kuna watu wameandaliwa kuvielewa. Ndio maana unaona muda mwingine nikifundisha nasema watanipa magari. Nikiwa sehemu fulani nitapewa magari. Naamini, nina uhakika na hivi vitu kabisa. Kwa kijana akaona ni kile hiyo ile yote. Kwa hiyo ile aliyotoa ni zaidi ya fungu la 10, kwa sababu fungu la 10 ni 6,000. Kwa hiyo ametoa zaidi. Sasa mbona umeniangalia hivyo? Unajua kinini nataka kukuambia? Kuna watu wanayoelewa vitu. Watu wenye ufahamu wanaelewa. Wanapovishika wanafanikiwa. Mhariri wa serikali kula anapofanya kazi kamwambia, nilivyosikiliza mambo ya Januari nahitaji, amekwambia anahitaji kufanyaje? Nahitaji kumuona yule mchungaji, yule mhariri wa serikali. Nahitaji nimuone. Si vitu kama hivi sijawahi kuvisikia. Si, yani ni vitu vipya. Wanangu, mnaelewa kweli? Sasa yani watu wanaelewa kweli? Hata sijajua. Tulieni. Nitakapokuwa naenda Marekani ndio mtaelewa. Kumbe haka jamaa kameanza kwenda na Marekani tena ndio mtaelewa. Mtakapokuwa muda wa kusalimiana umeisha. Sasa hivi tunasalimiana we apostle apostle, muda utafika bodyguard huko na huko, napita katikati. Ukisogelea wewe pembeni pembeni. Ndio inafika, tulia, inafika. Inafika. Inafika, inafika nakwambia. Utakuwa baba, acha, baba amechoka. Baba ingia kwenye gari safari wa. Ndipo taanza, kaanza kujiinua, hajajiinua. Mungu ataangalia neema ambayo wengine hawajaelewa. Kuna wengine wataelewa ili waheshimishe jina lake Kristo zaidi. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mungu akubariki sana. Ambia jirani yako, shuka. Acha majivuno. Acha kujiona. Mbona hujui kitu? Mungu peke yake anajua. Mwanangu, nikwambie, Mungu peke yake ndo anajua. Maisha yetu ni Mungu peke yake anayajua. Kuishi kwetu na kufanikiwa kwetu ni Mungu peke yake anayajua. Kwa hiyo ukishajua hivi vitu, Mungu atakusaidia. Kwa hiyo ninachokuomba, jambo la kwanza, shuka. Badilisha mfumo wako wa kuishi.
Angalia, toa mfumo wa kuja ibadani kama unakuja kumfurahisha Apostle John. Toa huo mfumo, njoo kwenye ibada kuja kumtafuta Kristo. Ukutane na huyu Kristo na Yesu atakusaidia. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri? Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Absalomu alijua ya kwamba tunapofika mwisho wa mwaka kuna lango linafunga na kuna lango linafunguliwa. Watu wa Januari wameelewa tayari siku ya kwanza tuliokuwa nao. Kwa hiyo Absalomu alielewa ya kwamba ikifika mwisho wa mwaka kuna lango linahitaji kufunga. Kuna vitu vya kale lazima niviache. Ninatamani niingie na vitu vipya. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Kuna uzito niliokuwa nao ninahitaji niuache ili niingie mwepesi kabisa. Unahitaji kuingia mwepesi katika mwaka wa 2024 kusudi maisha yako yafanikiwe, kusudi maisha yako yainuliwe. Unahitaji kuweka userious katika kila kitu unachokifanya, zaidi katika kumtafuta Bwana. Eka bidii katika kumtafuta Bwana, kwa sababu uwe na uhakika kila mwaka Mungu anapima mizani. Kila mwaka Mungu anapima nini? Mizani. Ndio maana kuna makanisa mengine pale tulipotokaga zamani, zamani sana, watu wa dini lakini wanakalaka na bahasha fulani. Sijasema inaweza kuweka hapo, ni mfano tu. Zile bahasha mtu akiweka 2000 wanaandika, 3000 wanaandika. Mwisho wa mwaka wanampigia hesabu, wanamwambia mama fulani alitoa 62,000 ndani ya mwaka mzima. Mama fulani ametoa 200,000 ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo wanaanza kumpigia mahesabu. Unajua hiki kitu maana yake katika ulimwengu wa roho watu wao walielewa kila mwisho wa mwaka kuna mizani hata rohoni ipo. Mimi siwezi nikaweka kitu kama hicho katika maisha ya watu, kwa sababu mimi nahitaji watu wenyewe wampende Mungu kutoka ndani ya mioyo zao. Wanaposema ibada waabudu bila kulazimishwa. Wakisema kutoa wasitoe kwa sababu kutakuwa na hesabu mwishoni. Wanadamu wanaweza wakahesabu umetoa 200,000, lakini wewe mwenyewe jua ya kwamba Mungu pia huwa anahesabu. Mungu ana mizani yake. Mizani ya Mungu inasoma kwa ajili ya maisha ya watu. Mizani ya Mungu inasoma, ipo kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo kama hujaomba haunyumizi mimi, unajiumiza wewe mwenyewe. Kama hutapenda kunyenyekea machoni pa Bwana, haunyumizi mimi, unajiumiza wewe mwenyewe, kwa sababu ni maisha yako. Mimi, sikiliza, mimi si Mungu wako. Mimi ni kiongozi wako, ila sio Mungu wako. Nia yangu mimi ni kukufundisha. Niko kama mwalimu anayotoa elimu yake ubaoni kila siku. Baadaye mtihani ukija, angalia kuna mitihani ingine ikija, walimu wa hiyo darasa hawaisimamie. Si ndivyo inavyotokea jamani? Mitihani inakuja, mwalimu sio mwalimu yule, ako kwake nyumbani amekaa. Anachosema, niliwafundisha watoto wa darasa la 4 na darasa la 7 kupambana na karatasi, yale ni mambo yao wenyewe. Maana yake nataka kusema nini? Mimi kazi yangu ni kukufundisha. Unaweza ukakubali au unaweza ukakataa. Unaweza ukaitikia au unaweza ukapotezea. Ila kumbuka ya kwamba muda wa mtihani utafika. Muda wa mtihani ukifika, mimi mchungaji sipo ndani. Kwa sababu mtihani ukifika, leo unaweza ukawa unafurahia, mimi na mume wangu tuko sawa sawa, safi. Haujui 2024 ngumi itakayoanza na ndoa kuvunjika. Wewe haujui, ila unafurahia, Mungu, mume wangu yuko vizuri. Una kazi leo, lakini hujui kama mwaka ujao kazi yako inaweza ikapotea. Ndio. Lazima kuambia Wakristo kweli kabisa. Kile ulicho nacho leo haujui kama kesho unaweza ukakipoteza. Inawezekana kabisa. Sasa hapana kuweka kiburi kwa kile ulicho nacho. Fanya kama nani? Absalom. Toa nguvu yako, iweke chini. Mtafute Bwana akurudishie uwezo mwingine tofauti na uwezo uliokuwa nao. Jamani, watu waliokufa ndani ya mwaka huu walijua watakufa? Watu waliopata ajali ndani ya mwaka huu walijua watapata ajali?
Kwa wengine haiwezi kukufundisha, basi sijui nini itakufundisha. Shusha, shuka. Kazi yako si kitu machoni pa Mungu. Elimu yako sio kitu machoni pa Mungu. Fedha zako si kitu machoni pa Mungu. Kinachotafutwa zaidi, Mungu anataka moyo wako, uwezo wa kujitoa kwako kwake, namna ya kunyenyekea kwako kwake, ndio unaweza ukasababisha, ndio unaweza ukafanya, ndio unaweza ukafanya. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa sababu kama hutafanya hivyo, Mungu atakuwa adui yako wa kwanza. Angalia, Mungu anasema huwa anawapinga wenye kiburi. Manake watu wanayojidai wanajua, Mungu huwa anawapinga. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa hiyo Mungu anaweza akazuia tena baraka ya mtu. Ndio kama nilivyokufundisha siku ya kwanza. Narudia tena, Mungu anaweza akafanyaje? Akazuia baraka ya mtu. Tafuteni ule mstari, najua katika Mithali. Anasema Mungu huwapinga wenye kiburi. Mungu huwapinga wenye kiburi. Wenye kiburi ni watu gani? Wanayojifanya wanajua sana. Sikiliza, mambo ya rohoni hakuna mtu anayoyajua, kama vile mambo ya shuleni. Shule kila mmoja anaweza akawa bingwa katika kitu fulani. Unaweza ukawa bingwa katika mambo ya kutunza jicho, ukawa daktari bingwa kwenye mambo ya macho, lakini hauwezi ukawa pia daktari bingwa katika mwili wa mtu yoyote. Hapana, utakuwa paka bingwa kwenye kimoja au viwili. Mwingine pia atakuwa bingwa katika hiki na katika hiki. Wote tunategemeana. Hapana kutamani kujinua mbele za Bwana. Natamani kuona kwamba 2024 tuwe watu wa kunyenyekea, watu wenye uwezo wa kutoa nguvu zao, ya kwamba tunaitoa kwa ajili ya Mungu. Utakaposhuka, Mungu ataingia kati. Kuna vita vingine utapiga mapepo, lakini mapepo hayawezi kuondoka kwa sababu Mungu hayupo pamoja na wewe. Lakini nikueleze kitu, Mungu akiwa pamoja na wewe, hauko na haja ya kuomba. Mungu mwenyewe ataingia kazini kwa ajili ya maisha yako. Kwa kile unachotaka kufanya, ninachokuomba ukifanye ni hiki: jaribu kushuka na kumtafuta Mungu, ili Mungu akutafutie kile ambacho ulichokuwa unatafuta. Jifunze kumtafuta Mungu ila Mungu akutafutie kile ambacho wewe unachotafuta. Kwa sababu ukitafuta kile unachotafuta wewe, ukamweka Mungu pembeni, Mungu akikaa pembeni, huwa na uhakika uwezo ukafaulu maisha. Shusha ulivyo navyo kwenye kichwa chako. Shusha vyote kwenye kichwa chako. Hebu muangalie sasa Bwana. Hebu weka matumaini yako ndani ya Mungu. Usidai ya kwamba ni mzuri ndio mpale nitaolewa. Kwa sababu wapo wanawake wazuri, warefu, wafupi, mabonge, membamba, macho kama mayai, shingo kama ya twiga. Akitembea utaona kama twiga ndo
Tafuta majani.
anatembea kabisa. Ila kila siku wanajiuza, wanajiuza. Siishi kwa sababu naimba, lakini naishi kwa sababu neema ya Mungu iko juu ya maisha yangu. Kwa sababu kuna watu wanaimba vizuri sana kama mimi, lakini hawajachukuliwa nyumba, hawajawapa nyumba, hawajawapa kile mimi ninachokuwa nacho. Sikiliza, kuna watu wanahubiri vizuri sana, kuna watu wanahubiri zaidi hata ya Apostle John. Kuna watu wanatabiri, wanafungua watu, lakini ukiangalia hata kanisa, makanisa yao, unaelewa tu ya kwamba kuna tofauti. Si kwa sababu tuna ufahamu mwingi, ni kwa sababu tumemweka Mungu wa kwanza, na Mungu yeye ameingia katika mioyo ya watu na kuwaleta watu mahali hapo. Kwa hiyo tunachohitaji kujua ni kwamba Sana. Hebu shuka kama Absalomu na uzuri wake. Hebu fikiria mtu akiwa na nywele, mama yoyote hapa na nywele yako ndefu amesha kuzoea, ukaamka asubuhi ukanyoa kipara cha ajabu, wewe ukitokea watu wanakuonaje? Tuweke tu kawaida, kawaida. Tuone, kwa sababu unaweza kusema mbona Absalomu jambo la kawaida. Fikiria wewe nywele zako ndefu hizo kama vile Rebeka pale, watu wameshamzoea na nywele zake zile ndefu. Ndo asubuhi siku moja anakuja amepiga kipara, kipara cha maana. Nyinyi wote mtasema dada, nani kakukasirikisha? Watu watatamani kujua Matthew kafanya nini, kwa sababu sio kawaida. Ndicho Absalomu alichokuwa anafanya. Kumbuka, wanaleta sifa ya Absalomu, wanasema alikuwa ni mwanaume mzuri katika nchi nzima ya Israeli, na alikuwa na nywele ndefu sana kabisa ambayo ni nzuri. Sasa anapokata hiyo nywele, fikiria mtu anakuwaje? Kwa sababu anapondoa nywele, manake kichwa chake kinabaki wazi. Kuna watu hapa wakikata vipare, watu wengine, kuna watu wana vichwa virefu hivi, kichwa kama tofali. Kuna watu wana kichwa kimepanda juu hivi kama kona ya nani. Unaona kuna kichwa kingine kina triangle cha tatu, pyramid. Kwa hiyo ndio maana kila mmoja wetu hapa anajua kichwa chake mwenyewe. Kwa kila mtu hapa anajua kichwa chake mwenyewe. Ninaleta hivi kwa kuelewa mambo ya rohoni, ya kwamba wewe unaweza ukaona ni jambo kawaida. Biblia haiwezi kaleta sifa ya kitu kawaida. Ndio mahali ambapo wahubiri wengi huwa wanapigiwa chenga. Kilichoandika kwenye Biblia, kile kitu kina maana yake. Kina maana yacho na kinahitajika kufundishwa. Kwa hiyo manake wameweka kwamba Absalomu ingawa uzuri wake alikuwa anaondoa sifa iliyokuwa katika kichwa chake. Nywele manake akipita akitikisa kichwa, watu wote wanaangalia Absalomu mtoto mfalme anapita. Lakini alikuwa na uwezo wa kuondoa sifa katika kichwa chake. Ingawa ni mtoto wa mfalme, alikuwa na uwezo wa kuondoa. Wewe kwa nini usiondoe vile ulivyo navyo? Siwezi kuongea naye kwa sababu amenisema hivi. Siwezi kuongea naye, sitasema naye, sitanani naye, haitatokea tena, sijui nini na nini. Sawa, shusha sifa yako chini ili Mungu akupe nguvu mpya ya wewe kumiliki nayo 2024. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Watu wenye kiburi, kwa nini Mungu hawapendi? Kwa sababu watu hawa ni watu ambao kiburi ni sehemu na maisha ya Lucifer. Kiburi, majivuno na kujiona ni maisha ya Lucifer. Ni maisha ya shetani. Mahali palipo kiburi, malango ya kuzimu yamefunguka ndani ya huyu mtu. Sehemu palipo na kiburi, malango ya kuzimu yako wazi. Kwa sababu kilichofanya Lucifer kuitwa shetani ni kwa sababu ya kiburi kilichokuwa ndani ya maisha yake. Manake Mungu anachukia kiburi. Mungu anachukia wakati watu wanajiona kama wao ndio miungu, kama wao kama wapo, hakuna kitu kinaweza kikaendeka. Hapana, hapana kuwa hivyo. Ningekuwa sio mimi hapo, ungesoma wewe. Ah, mama. Mungu naye angekuwa hajakupa pumzi ulionayo, ungeishi wewe. Tukitaka kuhesabia watu tulivyowatendea, Mungu akiamua kutuhesabia sisi alivyotutendea, nani atamlipa Mungu? Badilisha kinywa chako, badilisha mfumo wako, badilisha tabia yako ya kuongea ili mbingu isaidie maisha yako. Mwaka 2024 ni mwaka wa kunyenyekea ili Kristo atukuzwe. Yohana Anasema hivi, mimi napungua. Lile neno ya kwamba mimi nipungue wewe ongezeke. Nyimbo ile ni maneno ya Yohana Mbatizaji anamwambia Yesu. Anasema mimi napungua ili yeye aongezeke. Yohana Mbatizaji. Manake yeye anapungua, Yohana anashuka ili Kristo azidi kukua, kuonekana kwa watu. Unahitaji na wewe kufanya hivyo. Unahitaji kushuka ili Yesu akutetee. Unahitaji kunyenyekea ili Yesu akutetee. Unahitaji kushuka ili Yesu akupiganie. Hautashinda kwa sababu ya vile ulivyo navyo, lakini sema tu ya kwamba Mungu ndiyo nguvu yangu kuanzia sasa. Sema maneno haya, Mungu ndiyo nguvu yangu kuanzia sasa. Sema tena, Mungu ndiyo nguvu yangu kuanzia sasa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza hiyo. Na tunapozidi kunyenyekea, malango ya mbingu, baraka za mbingu, utajiri na utele wa Mungu unaanza kutiririka katika maisha yetu. Unaanza kutiririka katika maisha yetu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. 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 Katika lango hili la tatu leo tunajifunza nguvu ya unyenyekevu, ya kutoa nguvu zote tulizonazo, uwezo wote tulionao, sifa zote tulizonazo, tuingie kwa Mungu, tuanze kumtafuta Bwana. Sikiliza, umemtafuta Mungu sana na maji na mafuta, majira yamefika. Hebu weka vitu vyote, sifa zote zile pembeni. Leo tutakuwa na mafuta yanayofukuza mapepo. Umejipaka, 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 hebu viweke pembeni. Hebu chukua maamuzi sasa ya kumtafuta Kristo wa kweli, ya kwamba acha niweke maisha yangu kwa Kristo, na Yesu yule atasaidia maisha yako, na Yesu yule atapigania maisha yako, na Yesu yule atainua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwaka wa 2024 ni watu wanayoshuka ndio wale Mungu anayowainua. Wanayoshuka ndio wale ni wateja wa Mungu kuwainua. Ukitaka kuwa miongoni mwa watu watakaoinuliwa, unahitaji kuwa miongoni mwa watu wanayonyenyekea. Ukihitaji kuwa miongoni mwa watu watakaotukuzwa na Mungu ndani ya mwaka huu, unahitaji kunyenyekea zaidi ili Mungu asaidie maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja katika kitabu kile cha Wafalme, Samueli wa pili mstari ule sura ya 18, sasa mstari wa kwanza na kushuka nitaeleza tu. Biblia inasema siku moja Absalomu akainuka, akapata marafiki wabaya. Sema marafiki wabaya. Kijana aliyokuwa na unyenyekevu akapata marafiki wabaya. Wakaanza kumshauri, kwa nini usimpindue baba yako kwenye kiti? Kwa nini usimpindue baba yako kwenye kiti ili wewe uwe mfalme? Biblia inasema wakaanza kumshauri vibaya. Unajua kilichomuua? Nywele yake ilimuua mwenyewe. Alipoingiza kiburi katika kichwa chake, nywele yake ilimuua, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kujitoa kwa Bwana. Biblia inasema Absalomu akainuka, akaanza kuambia watu, msiende tena kwa baba yangu, mimi sasa ni mfalme, mimi sasa ni mfalme. Absalomu akaanza kutengeneza jeshi kwa ajili ya kumpiga baba yake vita. Akaanza kutengeneza jeshi kwa ajili ya kupiga baba yake vita. Maana yake nguvu yote aliyokuwa nayo ya unyenyekevu baada ya yote ilipungua, kwa sababu hakuelewa ya kwamba unavyozidi kunyenyekea ndivyo Mungu anazidi kukuinua. Aliyokuwa na uwezo wa kubaki na kiti cha ufalme alikuwa si Suleiman, alikuwa ni Absalomu. Lakini Absalomu Alitangulia mapema akainua mapembe yake akasema, hapana, kwa uzuri nilionao na maisha yote nilionao, kuanzia sasa nataka kumuondoa baba yangu madarakani. Biblia inasema siku moja Daudi akamkimbia mtoto wake. Mara ya kwanza Daudi amekimbia vita katika maisha yake. Daudi hajawahi kukimbia vita, ni mara ya kwanza katika Biblia Daudi anakimbia vita. Biblia inasema akamkimbia mtoto wake, akaacha ikulu. Akaacha ikulu akakimbia. Kuliko Absalomu enda ikae kwenye kiti cha ikulu, basi babake ameshamwachia kila kitu. Absalomu anasema nahitaji nimuue na baba yangu. Sikiliza, wazazi wako ni wazazi wako hata kama wamekutenda mabaya. Amen. Narudia tena, wazazi wako ni wazazi wako hata kama wamekutenda mabaya. Narudia kwa mara ya tatu, wazazi wako ni wazazi wako hata kama wamekutenda mabaya. Hata kama wamekutenda mabaya ni wazazi wako. Ulikaa tumboni mwao na umetoka kwenye viuno vya yule baba, umetoka kwenye tumbo la yule mama. Unahitaji kuwapa heshima hata kama ni wachawi wa kupindukia. Nirudie tena kwa mara ya mwisho, wazazi wako ni wazazi wako. Bora kubaki kimya kuliko kuwaza ya kwamba mzazi wako mambo mabaya amfikie. Biblia inasema atakayo mlani mzazi wake taa yake itazima. Haijalishi mzazi wake ni mchawi, haijalishi koje. Sikiliza, vita na mzazi. Babako akikufukuza usimlaani. Mamako akutaki usimlaani. Baki kimya, tulie kimya ili ushinde. Ukianza kumwazia mabaya afe, taa yako itazima, kwa sababu Mungu habadiliki. Mheshimu babako na mama yako upate siku ndefu duniani. Ndicho ambacho kilichopo. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Hata kama ni mchawi, hata kama ni mlevi, awe ni kilema, awe na macho ana macho, haijalishi ni namna gani, hata kama atakuwa ndo amekufukuza kabisa, nimesema usirudishe mabaya, usitamkie vibaya ile afe. Baki kimya, funga mdomo wako, tulia wewe kimya, Mungu ataingilia kati. Ukianza kulani wazazi wako, taa yako ndio itazima mapema. Oh. Kweli baba yangu, mama yangu sio mtu mzuri, ni kweli vitu alivyonifanyia ndio, lakini unahitaji kufanya vizuri. Usiseme mimi niko ndani ya Bwana. Hapana, Absalomu hakujua kwanza vita na baba ni kukosa, kwa sababu baba yake alijua siwezi nikamuua Sauli ambaye alionitangulia kwenye kiti. Alimwacha Sauli. Sauli alikuwa anamfuata Daudi kumuua. Daudi alipopata muda wa kumuua, hajamuua. Unajua kwa nini? Mafuta yalikuwa juu yake. Daudi alikaa kwake. Daudi alikaa kwake. Nikwambie kitu. Sauli angekataa ya kwamba Daudi asiende kugombana na Goliath. Sifa ya Goliath na Daudi nani angejua? Watu hawajanielewa. Angalia. Niongee na Daudi ameenda kuangalia ndugu zake vitani. Anafika. Anasikia Mfilisti. Anasikia Mfilisti akitukana Israeli. Daudi ajiingia moja kwa moja, mimi naenda kupigana naye. Hapana. Kwanza walimleta kwa mfalme. Mfalme ndo aliyoleta ruksa, nenda ukagombane. Alipoenda kugombana na akashinda. Mtu mmoja anasema amen. Sifa ya kwanza ni kwamba kwa sababu baba yake mlezi yule alikubali aingie vitani. Sauli angekataa Daudi kuingia vitani, tusingejua Daudi na Goliath. Sifa zote Daudi aliyolipata ni kwa sababu Sauli aliruhusu moyo wake. Nataka unielewe vizuri hapo. Yaani Sauli angekataa, Daudi asingepiga vita. Ni kwa sababu Sauli na moyo, ni kweli Mungu alimkataa, ni kweli sawa, ila Sauli aliruhusu moyo wake, Daudi akagombana. Na Daudi alipompata ile kumuua, Daudi akikumbuka ni kwa sababu ya huyu mtu, ni kwa sababu yake. Biblia inasema hakumuua, hakumuua. Absalomu anainuka yeye, anataka kuua mtu ambaye hakumuua Sauli. Mungu akasema hapana. Biblia inasema Absalomu Akapanda juu ya nyumbu. Nyumbu. Akapanda juu ya nyumbu, kaanza kukimbia kama baba. Nywele zake ni ndefu, anamfuata baba yake. Mungu akamwangalia mtoto mkaidi asiyokuwa na heshima, anataka damu ya Daudi. Biblia inasema kadri alivyokimbia kwa spidi, kwa sababu nywele zake zilikuwa ni ndefu, ile nyumbu ilipokuwa nikimbia, akapita katikati ya miti. Nywele alipopita kwa haraka, nywele zake ilipokuwa inainuka ikajifunga kwenye mti mara ya kwanza, mara ya pili. Nyumbu akapita, yeye akabaki juu. Akaning'inia kati ya mbingu na dunia. Mbingu ikamkataa, ardhi ikamkataa. Kilichomuua nini? Nywele zake. Yeye aliyokuwa anaitoa kama sadaka, leo ameamua kuitoa sadaka, kwa sababu alipokuwa anatoa maana yake ni kunyenyekea. Ameondoa kiburi, kimeingia ndani yake. Nahitaji na misikiliza mwanangu, hata kama utanena kwa lugha utakavyo, kama mkono wangu nimeshawahi kukuwekea kichwani kwako, hata kama umeingia uchawi, uende Freemason, mjaribu kuniua, hamtaniua, hamtaniua. Mjaribu kufanya haitatokea. Unajua kwa nini? Mkono umeshakuweka juu ya maisha yako. Hakuna ubaya utakaotokea hata mmoja. Niko baba yako katika imani, niko baba yako mlezi kabisa. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mbona hujashangilia vizuri kwa ajili ya Yesu? Asante, shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Hata kama katikati yetu kuna wachawi, hata kama kuna waganga, wewe na uhakika hamtaniondoa. Unajua kwa sababu gani? Sikuwagusa wote walionitendea mabaya mbele yangu. Wazazi wangu wote katika imani na walezi wote walioniumiza, nilisamehe, nikasema Baba pambana na wao, Baba pambana na wao, Baba pambana na wao, Baba pambana na wao. Sasa wewe ukitaka kuniangusha, hawezi ukaniangusha, kwa sababu mimi sikujaribu kuangusha wao, hata wewe hawezi ukaniangusha pia. Ninawatangazia wachawi walioungana na washirika kanisani kwa ajili ya kuangusha Apostle John ya kwamba haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Na sifa yako ndio itakayokuwa. Umesema na uchawi sana, ule uchawi utakuwa wewe. Nasema utakuzika wewe, utaingia kaburini kabla yangu. Nitakuja kufanya ibada kwenye kaburi lako, nitafanya ibada kwenye kaburi lako. Maombi yangu yatakusukuma zaidi motoni. Haujanielewa? Watu hawajanielewa. Nitakuja kufanya maombi kwenye kaburi lako. Maombi yangu yatakusukuma zaidi motoni. Maombi yangu yatakusukuma zaidi motoni. Maombi yangu yatakusukuma zaidi motoni. Hawezi ukaniua hata siku moja, na haitatokea, haitatokea, haitatokea. Ndio, haitatokea, haitatokea. Anasema haitatokea, haiwezi na haitatokea, na haiwezi na haitatokea kabisa. Absalom akajidai na nguvu zake zote. Kiburi kinachopanda, mauti ndio anasogea. Kiburi kinapojaa ndani ya moyo, kwa nini aongeze tena ibada? Siku hizi mimi sijui nini na nini, mike yenyewe wananyekeaka sijui vipi, mimi sitavifanya tena. Kiburi kikiinuka ndani, kumbuka mauti yanakusogelea. Mbona ufanye kitu? Sifanyi tena kwa sababu sijui nini na nini na nini na nini na nini. Kiburi kinapoinuka, mauti yanakusogelea. Usije ukawa kama Absalom. Usije ukawa Absalom. Mwambie jirani yako usije ukawa Absalom. Mwambie vizuri, usije ukawa Absalom. Jina la Yesu barikiwe sana. Sema usije ukawa Absalom. Haleluya. Absalom akaanza kumfuata baba yake. Biblia inasema nywele zake zikajifunga, akazama kwenye miti. Nyumbu aliyokuwa amepanda ikakimbia. Absalomu akaning'inia kama hivi taa. Unaona hivi taa ilivyoning'inia? Ndivyo alivyoning'inia Absalomu. Miguu katikati, yeye juu. Biblia inasema wakaenda kumwambia kamanda Yoab, kamanda mkuu wa jeshi la Daudi, tumemwona Absalomu amening'inia. Baba yake alisema, jamani, mwanangu msimuue.
Hata kama amelitenda hili, msimue, kwa sababu babake alijua ndio mtoto atakayerithi kiti. Kwa hiyo wasimue. Yoabu alipofika akamwangalia tu akasema, ingawa baba ndo amesema, mimi na Mungu. Biblia inasema akachukua mikuki akamchoma katika moyo wake. Akawaambia vijana waliokuwa pembeni yake, mpigeni na mmueni, juu amening'inia. Kilichokuwa sifa na sadaka ya Bwana kikawa ni chanzo cha mauti yake. Mungu atakapokupa hela, usije ukamsahau Mungu ukaja kuwa bingwa wa kwanza kwenda kutunza masherehe ya watu, kwa sababu kwa ile ile hela ndipo kwa uwezo kutokea mauti yako. Haujanielewa na utanielewa tu. Utaenda kumtunza mwingine katikati ya wachawi, watakuangalia, watasema leo naye ameanza kutoa hela kama hivi, tuone kama atarudi tena. Kumbuka hicho ninachokuambia. Sifa yako unayompa Bwana usije ukainua kwa ajili ya kuwa adui wa Mungu. Wewe ni mwombaji mzuri, usibadilishe kinywa chako kuwa kinywa cha kuwasema watu, kwa sababu kinywa chako ni kinywa takatifu, ndio sifa yako. Kama utaendelea, maana kinywa chako kinaweza kikawa upanga wa kukua wewe mwenyewe. Haujanielewa vizuri? Naona kama bado haujaanza kunielewa taratibu. Biblia inasema akashikwa, kichwa chake kikaingia katika hiyo miti ya terebinti. Ule mtu anaitwa terebinti, akaingia akafungwa, wakamua kirahisi. Aliyokuwa na sifa, mtu aliyokuwa wanasujudia watu, mtu aliyokuwa anasifika kwa uzuri, mtu aliyokuwa anasifika kwa uzuri katika nchi nzima. Kama hivi Tanzania waseme ni mtoto fulani ni mzuri kuliko wote. Ndio maana hata leo kuna watu wale wanasema miss, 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 miss. Ila kuna miss wengine hata wanasema mbona sio mzuri bwana. Sasa mmoja na pua ndefu kama nini? Eti ni huyu miss, miss, miss gani? Oh, miss, eti mzuri. Kasema hamna huyu kwanza hata amfikie mke wangu hata kidogo. Hata amfikie. Wewe usianza kuanguka tu na yeye mambo ya miss miss, unaangalia kidogo. No, watoto hapo nini? Oh, mtoto huyu ni miss. Mtoto unamfanya mtoto asile, oh, nataka awe miss. Mwacha awe miss bonge. Mungu alijua Absalomu alikuwa mzuri sana. Mungu anakujua wewe ni mzuri katika viwango ambavyo Mungu alivyokuumba. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Ona watu wako pale ile Jumamosi. Jumamosi mnapitana watu njiani, wanapita tu taratibu. Wamechoka wote. Nini? Wanapunguza uzito. Sasa mlikuwa mnakula kwa nini? Wananyanyua vyuma, wadada wazima. Mbona mnateseka? Mlikuwa mnakulia nini hivyo vyote? Mungu atusaidie sana. Kubali binti yangu kadiri Mungu alivyokuumba, kubali kadiri ambavyo ulivyo. Ukiwa bonge kama Hefsiba mwanangu, kubali uwe bonge kama Hefsiba mwanangu. Usije ukachukua mazoezi binti yangu, oh nini, oh nataka kupungua uzito. Kuru, kuru, kuru. Nini? Oh sili tena nyama. Oh, Mungu amekuumba uwe hivyo. Kubali kadiri ambavyo ulivyo. Mungu ameandaa mtu wa kukoa kama ulivyo. Usitamani kubadilisha kitu chochote kwa sababu mbingu imekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inarudi katika habari yetu ambayo tuliyokuwa nayo. Nasema kabisa, usije ukaweka kabisa sifa kubwa ya kile ambacho ulichonacho, ili kwamba kile kitu kisije kikabadilika kikawa upanga wa kukumaliza wewe. Kwa sababu kinachomaliza kabisa Absalom ni kile alichokuwa anakitoa na kiweka kwenye mizani. Manake muda wa kama nywele ilikuwa ndefu sana zaidi, maana yake alishindwa muda mwingine muda wa kuikata na kuileta katika mizani ya Bwana, ikawa ndefu zaidi mpaka kupitiliza. Manake sifa iliingia katika maisha yake. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amina. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Nami nataka nikwambie, mtu yoyote uliyomsaidia, mtu yoyote ambaye hauna na ina shida, lakini ameweka moyo wake, ameinua moyo wake kwa ajili ya kuharibu maisha yako, acha uchawi alioutengeneza jioni ya leo umwangushe mwenyewe. Yaani sifa zote alizonazo anazojisifia, mimi nina bibi yangu ni mchawi, nina babu, nikienda nikirudi. Acha kabla ya kuendelea ni dada mmoja ametoka wapi? Makonde au Makonde, kwa Makonde. Tumekaa pale mahali tulikuwa tunalipia matumbu. Matumbi. Matumbi ni matumbi. Siku moja wanapika chakula hapo, anamwambia mimi nina babu yangu, yani hatari yule, nikisema namtaka Mkristo, mwanaume Mkristo, dakika niko naye. Kama hivi baba Iska hivi alivyo hapo, nikimtaka tu hata akaja kuniambia eti na wewe unataka, nikamwambia wewe. Nikamwambia sikili, nani kwanza? Ameona vibaya au aje? Nikaanza kujiuliza Mungu, au huyu mwanamke huyu akiniangalia rohoni baba ananionaje? Ananiona sina ulinzi au sina kitu gani? He. Siku moja asubuhi kama saa 10 nimeomba nimemaliza, nilikuwa nasoma Biblia. Natoka hivi nje nakuta mtu kaka ana ndoo mbili ya maji. Nikasema kaka Yesu wangu. Eti anawia miguu pale kwenye afanya hivi, anarudi nyuma, afanya hivi. Nikarudi nikamwambia dada yako kumbe ana ndoo mbili. Hii anatoka anaweka kwenye miguu, hii nyingine ya kwenye uso. Kaka ni uchawi huu au nini? Nikaja kumwambia kumbe anaoga na ndoo mbili. Nikamuuliza hebu nitoe. Nikamwambia hao ndio Waislamu kadiri walivyo. Akasema hapana. Nikamwambia ana ndoo mbili, moja anaoga kwa uso, nyingine miguu yake. Nikamwambia uchawi. Sasa unajua alichokifanya? Akamtega sasa baba mwenye nyumba. Sasa kumbuka mimi Pastor Esther, watu wote ndani ya ile nyumba wanalipa mwisho ni miezi hizi mitatu. Mimi nalipaka kila mwisho wa mwezi. Watu wale waliongea, jamani baba Iska mwenyewe peke yake. Sasa tulikuwa tuna hela, tulikuwa tunapata tu kamwezi aka kamoja. Nikasema huyu dada aliyomfunga huyu baba wa nyumba, huyu baba atakuja siku moja, yeye mchungaji, hebu mwezi mmoja nitakataa. Anza kuleta kuna wewe mingapi? Mitatu. Ilibidi niingie kwenye maombi. Nikamwambia kama hatujamwombea mzee, nilikuwa niite mzee mkali na ukali wake wote, lakini sio vibaya hata akijua hiyo, ili ajua kwamba tulimwombea na alijua. Mkurugenzi sawa. Aha. Kachukuliwa. Baba wa watu akifika pale akiangalia anaingia nje ndani. Siku moja anatoka pale, kaka, naona mzee huyu. Akasema Yesu wangu, mimi nitatolewa leo mapema. Nikaanza nikamwambia nitafutie jina lake. Akaja akanipa jina la ule dada, nikachukua jina la mwenye nyumba yangu. Nikaanza kuomba, ninawatenganisha, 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 natenganisha huyu, natenganisha, natenganisha, natenganisha. Siku tatu. Siku ya saba mvunda mvunda ikatokea. Jamaa kaja mkali kweli kweli. Naomba kodi yangu. Dada, nimesema kodi. Tokeni wote hapa. Nataka kodi. Ule dada akasimama mlangoni. Anamwangalia yule kaka haelewi. Kaka kavalishwa sura ya simba. Ndani ya moyo anatoka anasema, oh asante Yesu, asante Yesu. Yaani naomba Bwana ili ukali uzidi kupanda, ili uzidi kupanda. Naomba kodi hapa. Naomba siku mbili narudi. Mungu sio mwanadamu. Nikaja kupata sadaka moja wametupa. Ilikuwa kama 300,000 hivi.
Nikaamua kulipa kodi ya miezi miwili mitatu. Nilipoilipa hiyo kodi, siku ya pili aliyosema ajaje, siku ya tatu wiki ukapita sasa, akaja tena na ukali wake, wote njoeni hapa. Nikatoka pale. Mtu pekee ambaye hadaiwi hapa ni mchungaji tu. Yule dada akaangalia, mchungaji, mtu aliyekuwa analipa mwezi moja moja. Nimesimama na karatasi yangu tu. Yesu akuheshimishe binti yangu. Yesu akuheshimishe katika jina la Yesu. Unajua kwa nini huyu dada aliingia na hiyo akili? Kwa sababu nilipokuwa naomba usiku alikuwa hapendi. Nikiomba mimi usiku, muda wangu wa kupumzika, asubuhi saa 9 saa 10 anapandisha radio. Nataka paja hii. Unasikia anavyosema? Anatusumbuaka usiku na sisi tunamsumbua mchana. Yesu Yesu. Tena anapita mlango. Eti Yesu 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 Yesu. Nia yake ilikuwa ni niondolee, ila Mungu aliniheshimisha. Alichokifikiri kwangu kilimgeukia yeye. Na mimi natangaza kwamba sifa yote, uchawi wote mtu aliyokuwa ameuandaa katika maisha yako, jioni ya leo hatuna huruma. Mama hatuharibu, tunarudisha. Unajua tukiwaharibu atatengeneza, tukimrudishia atapambana nao mwenyewe. Unafikiri niliharibu au niliweka vurugu katikati yao? Kuharibu maana yake siku moja inaweza ikarudiana. Lazima patoke maneno makali. Hii nyumba nimetengenezwa na jua. Sasa wewe na wewe na nimesema nyumba hii nilitengeneza, nimetoa hela yangu ya mshahara. Hela. Kwa hiyo ukiwavuruga watu hivi, tunachukua tuwarudishie wao. Sema amen. Simama juu tuombe. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Rabo shanta raba kapa. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sema ninarudisha kila kitu kwao. Sema vizuri, narudisha kila kitu kwao. Uchawi wote, kila sifa watesi wangu waliokuwa nao, jioni ya leo ninarudisha mali vilipotoka, mali vilipotoka, nyumba iliyotoka, ninavirudisha, ninarudisha katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu kwanza, niongee jambo hili. Kuna mambo matatu ninaongea na watu watatu kabla hatujaanza kuomba, na wataomba kwa ajili ya hiyo. Yule dada pale amejifunga kitambaa, yule karibu na Bwana Matthew. Ndio yule, wala usije, simama tu hapo hapo ulipo. Kwa nini unahitaji kurudisha? Unahitaji kurudisha katika maisha yako kiti. Maisha yako ni kiti, na kile kiti kimekaliwa na miungu, watu waliokufa, miungu ambayo wanatumia pia maisha yako. Tutakapokuwa tunaomba, nitakuja nitagusa maisha yako na utaamini kile ninachokueleza sasa hivi. Kwa hiyo unahitaji, tutakapokuwa tunaomba useme hivyo, ninarudisha vyote walivyoviweka ndani ya mwili wangu, ninawarudishia vile vinavyoua Maisha yangu, vile vinavyoua maisha yako ninavirudisha, ninavirudisha, na pasitokee mtu akutumia tena maisha yako. Esther Mtepa, pamoja na hiyo nimeona pia hiyo katika maisha yako, unahitaji pia kuomba hivyo. Nimekuona uko katika nyumba, na katika ile nyumba hakuna kiti wala hakuna kitu chochote. Ile ni nyumba nzuri sana kabisa, hakuna kiti wala hakuna kitu chochote, lakini ninaona kuna mishale ya kichawi ikitoka mahali ambapo sipajui, ikija kwa ajili ya kupenya kwenye madirisha ile nyumba, na kadri inavyojaribu kupenya yanaanguka, yanapita ndani kwenye madirisha, ila hayakufikii, inaanguka mbele yako, inaanguka mbele yako. Na ninasikiliza Bwana akiniambia hivi, unahitaji kurudisha ile mishale mahali ilipotoka, kwa sababu ubaya utakayotoka mahali ambapo inavyotoka ndipo mlango wako wa hatua utatokea. Na hiki kitu kitafanyika ukifanya kwa moyo wote katika kuomba kwako. Na ninaposema hapa pia kwa ajili ya Mama George, ninaona umekaa ndani ya nyumba yako, katika sebule yako umekaa chini, na ninakuona wewe na dada yako pamoja na watoto wake wawili, na ninaona umebeba mtoto wako uliombeba nyuma, umembeba katika mikono yako, na ninaona simu ukipiga simu, lakini mimi ninaona napiga simu ukisema hivi, nimempoteza Jova, ni baba hajaumwa, manake mtoto wangu amekufa hajaumwa. Na nikaona katika nyumba yako nje nimemwona kijana mmoja, na huyo kijana Bwana akaniambia ni kijana ambaye amewasumbua sana. Bwana ananiambia hivi, kuna mtego ulioandaliwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya mtoto wako, ile afe kabisa, anguke kabisa ghafla, ili waje kuleta mvurugo kati ya kwamba tangu dadako afike vita vimetokea na maisha yenu yamekuwa mabaya. Ndio mtego wanayotengeneza sasa hivi katika ulimwengu wa roho. Lakini atukuzwe Mungu kwa sababu mishale ya mauti itarudi mahali ambapo ilipotoka. Sema amina nzuri katika jina la Yesu Kristo. Sema amina nzuri katika jina la Yesu. Sema amina nzuri katika jina la Yesu. Ninaposema hapa ninamwona yule kijana anayepiga makofi nyuma Mama Noeli. Nakwambia hivi, kama uko makini utakufa. Ninaona wanaandaa tena ugonjwa wa kichwa. Nimeona wamechukua nyundo kubwa wameiandaa kwa yule mwanamke ambaye niliombea na ukapona. Ninaona yule mwanamke ameingia katika maisha ya mtu aliyokuleta hapa. Amewatawanya, anakueleza na wewe ili kwamba usije mahali hapo. Sio yeye, ni roho ya kichawi iliyoingia katika maisha yake. Nia yake ni kwa ajili ya wewe kupigwa na kufa. Na ninaona kabisa katika ulimwengu wa roho, naona hasira la jeshi kubwa ambalo niliyokuwa kabisa nimeomba limekimbia, ninaona linarudi kwa kasi sana. Na Bwana ananiambia hivi, kama uko makini kijana, hautamaliza mwaka mpaka maana karabo santa, mwaka huu utaisha, ila katikati ya mwaka unayokuja hautafikia. Kabla ya mwezi wa 6 kuna ugonjwa utakupiga shuleni, utakurudisha nyumbani, na kabla hujafika nyumbani kwenu utaaga dunia, kwa sababu ninaona sherehe kubwa katika ulimwengu wa roho ikiandaliwa. Lakini atukuzwe Mungu kwa sababu jioni ya leo kile kilichokuwa kimetengenezwa kinarudi kwa mtu aliyokituma. Sema tena amina. Ukisema amina nzuri, baraka za Bwana zinaambatana na maisha. Sema tena amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Karababa. Piga makofi yako mazuri katika jina la Yesu. Rima sakata. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Sema chochote kilichoandaliwa kwa ajili ya maisha yangu, sema ninakirudisha mahali ambapo kilipotoka. Sema ambapo kilichotoka. Sema ambapo kilichotoka. Ninaona katika ulimwengu wa roho, ninaona Lina, ninakuona Lina umesimamisha mahali kwenye madhabahu, lakini ile nyumba ninachoshangaa, hiyo nyumba ndio mahali ambapo ndugu yako huyu alipokuwa amesimamishwa siku moja nilipokuwa namwombea, na hicho hicho ndicho ninachokuona pia katika ile nyumba moja moja. Nilimwona katika nyumba moja ndogo. Najua kwa watu ambao waliona siku nilipofungua maisha yake na nikabadilisha jina lake, ndio hiyo nyumba pia ndogo kabisa ninayokuona pia. Lakini nasikiliza nyuma kabisa ya ile nyumba wakitangaza hivi, tunahitaji damu yake ya kwanza ili kwamba tufanye sadaka zetu, kwa sababu wewe pia ni mtoto wa kwanza upande wa baba yako. Sasa ninasikiliza wakitaka damu, kwa sababu vita walivyopiga baba yako wamevikosa, wamefanya kila kitu. Ninaona maombi ya mama yako yakiwa kama ukuta mbele ya maisha ya baba yako, lakini mbele yako ninaona kabisa kukuwaza, wanamuinda ule mtoto ili kumchukua sehemu ambapo alikuwa ameandaa kwa ajili ya kuchukua baba yako. Ndicho kinachotakiwa katika tumbo lako. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu hakuna nyumba iliyo ngumu kuliko nyumba ambayo inayojenga na Bwana. Na jioni ya leo kila mmoja ataomba, Za Bwana zitiririke. Sema kwa jina la Yesu. Ninaona tena kwa ajili ya huyu dada pale, yuko wapi? Yule pale, yule pale. Yule dada moja nyuma ya Abigaili, yule dada nyuma ya Abigaili. Wewe huyu. Nyuma ya Abigaili. Sogea hivi Abigaili. Yule. Huyu hapa ndio. Wewe una vita viwili. Upande wa mume wako na upande wa kwenu. Upande wa mume wako na upande wa kwenu. Hawakutaka kabisa wewe na ule mwanaume muwe naye pamoja. Katika ulimwengu wa roho kuna hasira kubwa. Kwa sababu upande wa maisha ya mume wako ulipoolewa sasa, manake kule ambapo unapoishi, upande wao kuna giza kubwa kubwa juu ya watoto wote wa kiume. Hawataki kuona watoto wale wakipiga hatua. Uwepo wako katika ile familia na kubeba mtoto kwa ajili ya ule kijana, walimpangia ule kijana awe mtu wa kuhangaika hangaika, wa kuwa na wanawake wanawake. Hawakumpangia kusudi awe na mwanamke mmoja. Wewe umekuwa kikwazo cha kuzuia hivi vitu. Ninaona vita kubwa katika maisha yako. Na juzi nilikuambia kwamba nimeona mtu mfu aliyosimama mbele yako ameshika ile upanga kama ulioenda hivi. Ni nini sijui. Kuna mtu mmoja aliniambia, Mefi aliniambia jina. Mungu. Yes. Na hapa ninaposema ninaona ule upanga sasa wameweka kwenye shingo lako. Kwenye shingo. Naona wanataka kukata. Kifo cha ghafla kinachoandaliwa. Ili ukifa pia wamuue na mtoto wako. Na kile kikishafanyika mume wako atachanganyikiwa. Hawatamshika tena nyumbani kwao. Ataondoka, atakimbia, atasema nyumba hii na haya mambo kuna uchawi. Atakimbia, kukimbia kwake hatarudi tena. Ndicho kinachoandaliwa kwenu. Basi hebu tumshukuru Bwana. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Oswald Mwakatobe, unapopiga makofi, ninaona katika ulimwengu wa roho, ninaona watu wawili wamevaa nguo nyeusi, naona wanakufuatilia, nasikiliza wakiongea hivi, kama tunavyotamani hii familia isiinuke, ndivyo tunavyofanya. Wanatamani wamzuie bosi wako, kwa sababu ninaona mwaka Januari kabla tarehe 15 20, naona unapewa mkataba kazini, lakini naona wale watu wamesimama, nia yao ni wakuzuia mkataba ili usipewe, kwa sababu kama hujapewa mkataba, ninaona mwezi wa tatu wakipunguza watu kazini na wakisema wale ambao wana mikataba wataondolewa. Ninaona ukiondolewa kazini kwa jambo hili. Sasa utamwomba pia Bwana, kwa sababu wale watu ninaposema hapa, ninaona mmoja anatoka upande wa Vikindu, roho ikitoka Vikindu, na ninaposema tena ninaona nyingine ikitoka Tanga. Ninapomuuliza Bwana, Bwana ananiambia ni roho mbili kutoka upande wa mama yako na upande wa baba yako. Roho hizi zimeungana pamoja kwa ajili ya kukuzuia kusudi usifanikiwe, kwa sababu mama yako kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Walizuia ili kwamba asizae, lakini alizaa ni kwa neema ya Mungu tu wewe kuzaa, Mama Oswald. Ni kwa neema ya Mungu tu wewe kuzaa. Ninaona hasira kubwa katika ulimwengu wa roho. Wanasema wanataka wamfanye Oswald awe wa kawaida, lakini ninaona Bwana, haleluya, karabosha rema santa ya baba. Sema ninaona nuru kubwa ikitoka mbali, nuru kubwa ikitoka rebosimanta. Ninasikiliza Bwana anasema kama vile mama yako alivyoomba kwa kupata mtoto wake watatu, harabosimantoribeka. Ninasikia Bwana anasema kama vile mama yako alivyoomba kwa kupata mtoto wake watatu, ndiyo maombi moja moja aliyofanya tumbo la mama yako kufunguka, ndiyo maombi ambayo yanafanyika na Bwana na kufungulia njia. Reba santa ya bakapa raba baba, shangilia kwa ajili ya Bwana. Mungu atetee maisha yako, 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 Mungu awatetee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, shangilia kwa ajili ya Bwana, shangilia kwa ajili ya Bwana.
Sebrebebe shantara baba. Shangilia kwa ajili ya Bwana, shangilia kwa ajili ya Bwana. Ninasikiliza mafuta ya kutabiri jioni ya leo. Nasikiliza mafuta ya kutabiri jioni ya leo. Nasikiliza mafuta ya kutabiri. Karababababa. Rebo santara baba. Shangilia kwanza kwa ajili ya Bwana. Reba santara baba. Shangilia kwa ajili ya Bwana. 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 Shangilia nzuri kwa ajili ya Bwana. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Bwana. Sema Bwana Yesu niko hapa. Sema Bwana Yesu niko hapa. Hebu tuombe kwanza. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kila mikataba, kila uchawi uliofanyika, wote walioandaa uchawi kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Rudisha sasa, ninarudisha uchawi wao, narudisha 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 uchawi wao. Ninakutoa, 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 ninakutoa. Rikandara baba, ninawarudisha wao. Rudisha, rudisha, rudisha. Reba baba baba baba, raba baba baba baba, yekandarabosha, ya baba baba bosha, rabakata yaba, rekandarabosha, yamasakaba, rekandarabosha. Endelea kuomba, endelea kumwomba Bwana. Rudisha, rudisha, rudisha. Rabababababa, rabababababa, rikandarabosha. Walikuanzia roho ya mauti. Ninaona mauti yanarudi. Ninaona roho ya mauti inarudi. Rika ya baba baba. Ninaona roho ya mauti inarudi. Hiyo, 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 hiyo. Inarudi sasa. Walikuandalia mauti ili kwamba ufe. Walikuandalia mauti ili kwamba ufe. Ninaona Bwana anarudisha mauti. Anarudi, anarudi. Rabasakaba, yamasakaba, rababababa, ramasakaba, rikandarabosha, ribasakaba, ramasakaba, yamasakaba, rabasakaba. Omba kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Rababababa, rekandarabosha, ribasakamanto, rabasakatoyaba, rekamandarabosha, rabababashanda, rekandaraboseke, ribasakatoyaba, rekandaraboshaka, rikandarababa. Mishale yao rudisha, mishale yao rudisha, uganga wao rudisha, uchawi wao rudisha, umaskini wao rudisha. Waanze kurudisha sasa, waanze kurudisha sasa. Ya baba baba baba, rabasaka baba, yamasaka baba, rabababa baba, yakantorobosa, rikandarabosaka, rekandarabasaka. Miungu zote za mababu, miungu zote za mabibi, miungu zote za mababu, miungu zote za mabibi zianze kuharibika sasa. Miungu ndani ya watu, wewe mtu kiti, wewe mtu kiti, kianze kuwaka moto, kianze kuwaka moto. Bibi ndani ya mtu, shangazi ndani ya mtu, mjomba ndani ya mtu, omba kwa jina la Yesu. Rababababa, rekandarabaka, rebasakababa, rikandarabosa, rebasantayaba, ekabradakaba, ekandarabosaka, rabasakatoyaba, ribababaosha, ramakatayababa, ekandarabosaka. Omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Rikandarabosha, rabasaka, rekandarabosha, yabarabosaka, rabakantorobosha, rikandarabosa, rikandarabosa, rabababoshanda, rikabrandakosa, rebasakatoyaba. Ombea koo yake, hebu endelea kumwombea koo yake. Omba hiyo koo, choma kile kilichoweka kwenye koo yako. Roho ya mauti, endelea kuiombea kabisa.
Chawa vitabu, chawa vitabu, chawa vitabu, chawa vitabu, chawa vitabu. Nasema uchawi wa vitabu. Ufunge ndani yake kwenye tumbo lake. Endelea kumwomba. Endelea kumwomba, endelea kumwomba Bwana. Endelea kuomba. Watenda kazi mwe makini sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rabababosha ya bababosha. Rabababosha ya bababosha. Rababosha, babosha, rabababosha. Uchawi wa vitabu, uchawi wa vitabu uliotumika juu yako, uchawi wa vitabu. Rabashaka, raboshaka. Endelea kuomba, endelea kumwombea hapo. Endelea uchawi wa vitabu, endelea kuharibu. Rabashaka, rabashaka. Hata wewe, hata wewe, hata wewe, hata wewe, hata wewe. Hata wewe, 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 nasema wewe, nasema wewe, nasema wewe, nasema wewe. Rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rapa pa pa pa. Sema ninarudisha. Hebu endelea, endelea, endelea. Ninarudisha, ninarudisha. Rudisha, rudisha, rudisha. Rapa pa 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 pa. Rika pa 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 pa. Reka mantana basakapa. Rabosakapa. Ninarudisha. Endelea kurudisha. Sema ninarudisha mikosi yake, mikosi yake, balaa yake. Rudisha balaa. Wewe bararosha. Yapasaka, rebasakapa, ramasakapa, yabrabakapa, rababababa, wekandarabosha, rabasakapa. Wewe kiti, wewe kiti, ninakitimua, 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 ninakivunja kiti, kiti cha mizimu, kiti cha ukoo, kiti cha mizimu. Rabasakapa. Ewe tausi, ewe tausi, wewe tausi, wewe tausi. Rabasakapa. Ale moto, ale moto, ale moto, ale moto. Endelea kumwomba Bwana. Rikandarabasha. Rudisha sasa, rudisha sasa. Rikandaraba, ekandarababa. Moto unapita, moto unapita, moto unatembea, moto unatembea. Ninarudisha, ninarudisha magonjwa, ninarudisha. Wewe shetani, mapepo na maroho, kila mashetani, kila mashetani, ninayapasa mashetani. Mababu, ninapika wababu sasa hivi, sasa hivi mliojiunga pamoja, mliojiungamanisha pamoja, mkajiungamanisha pamoja, mliojiunga pamoja 10, mmejiunga pamoja 10, mmejiunga pamoja 10. Ninawatimua sasa hivi, ninawatimua sasa hivi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ale moto, ale moto, moto, moto kwenye madhabahu, moto kwenye madhabahu, moto kwenye madhabahu yao, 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 moto kwenye madhabahu yao. Ninarudisha kila kitu, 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 ninarudisha kila kitu. Nasema narudisha, sema narudisha, ninarudisha kila kitu. Rabababababa, ekandarabosakaba. Ninarudisha kila kitu. Shika kitovu chake. Rabababosha, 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 rabababosha. Ninarudisha kila kitu, ninarudisha kila kitu. Ale kitovu kyake moto, ninarudisha kila kitu. Roho za mababu, roho za mabibi, roho za mababu, roho za mabibi, roho za mababu, roho za mabibi, roho za mababu, roho za mabibi. Alizoziwaka moto, ziwake moto sasa. Ya masakaba, wekandarabosha, rabababosha, rabasakaba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Roho za mabibi, ziwake moto, ziwake moto, ziwake moto sasa. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za mabibi na mababu, ziwake moto, mvueni ndani yake. Rabasakama, wekandarabosha, rabasakaba. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kila shimo waliochimba, kila shimo waliochimba, kila shimo waliochimba kwa ajili ya maisha yangu, waanze kutumbukia wao. Sema waanze kutumbukia wao, watumbukie wao. Omba kwa jina la Yesu. Oya, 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 warudi makaburini hao. Sadaka waliotoa kwa ajili yako, watumbukie wao. Toka kwenye makaburi, toka kwenye makaburi, toka kwenye makaburi, toka, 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 toka.
Kwa jina la Yesu, toka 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 kwa jina la Yesu. Rababababa, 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 rekandarabakaba, ribasakaba. Endelea kuomba, endelea kumwomba Bwana. Rabosakaba, rikandarabosa. Endelea kumwomba Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kumwomba Bwana katika jina la Yesu. Endelea kumwomba Bwana. Rikandarabosa, rikandarabosa, rikandarababa, rekandarabosha, rekandarabasaka. Walichimba shimo, shimo ya mauti, walichimba shimo, shimo ya mauti. Endelea kumwomba Bwana. Rikandarabosa. Tunatikisa tikisa mizimu yao. Sema kwa jina la Yesu. Sema ninakusanya. Sema nakusanya. Sema nakusanya. Sema nakusanya. Nakusanya kila takataka za kichawi, kila takataka za kiganga juu ya maisha yangu zilizokuwa zimetumwa kuanzia sasa. Sema nazikusanya, sema nazikusanya, ninawarudishia. Sema narudisha, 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 sema narudisha takataka za kichawi, takataka za kiganga. Sema narudisha, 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 sema narudisha. Sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila takataka. Watenda kazi anatema tema vitu hapo jamani. Twende tena. Sema ninakusanya. Sema ninakusanya. Sema nakusanya. Bado hujakusanya vizuri. Nakusanya. Sema nakusanya kila takataka, kila takataka iliyotoka kwa bibi, iliyotoka kwa babu, haijalishi ni nani, katika ukoo wangu, katika familia yangu. Sema ninakusanya. Sema ninakusanya. Sema ninakusanya. Sema nakusanya. Sema nakusanya. Sema nakusanya. Sema nakusanya. Sema nakusanya. Sema nakusanya. Sema ninakusanya. Sema nakusanya. Sema nakusanya. Sema navikusanya. Sema nakusanya. Sema nakusanya. Sema nakusanya. Sema nakusanya. Nawarudishia wao. Nawarudishia wao. Sema nakusanya. Narudishia wao. Sema nakusanya. Narudishia wao. Sema nakusanya. Narudishia wao. Wewe ndio hapo unafanya nini? Sema nakusanya. Sema nakusanya. Sema nakusanya. Sema makusanyiko. Sema makusanyiko. Sema makusanyiko. Sema ninakusanya kila takataka ya kichawi, ya kiganga, maneno ya laana yaliyotamkwa juu ya maisha yangu kuanzia sasa. Sema nakusanya. Sema nakusanya. Sema nayakusanya. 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 Laana zao, laana zao nazikusanya, nazikusanya, na warudishia wao, na warudishia wao, wazipokee wao, waziishi wao kwa jina la Yesu. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba tena, endelea kuomba, endelea kuomba. Uchawi, roho ya kichawi, ninakusanya kila takataka iliyowekwa katika sehemu zake za siri rohoni, takataka hizo zinazosababisha magonjwa katika maisha yake, ninaagiza katika jina la Yesu. Ale moto uanze kupita, moto upite, moto uanze kupita, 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 moto upite. Ninakusanya, nakusanya, ninavikusanya vyote kwenye tumbo lake, kwenye sehemu za siri, nakusanya vyote, uchawi wao, uchawi wao, rikandarabakaba, ninavikusanya vyote na ninawatupia wao, ninavikusanya vyote na Kusanya, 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 rikandara baba, kusanya, kusanya, rikandara baba. Kuna harufu mbaya ikitoka katika mwili wako, anza kuikusanya. Harufu ya magonjwa anza kuikusanya. Rika baba baba, rekandara bakaba, rika sokoto ya rababa shaka, rikandara bakaba, rikandara baba. Endelea, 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 endelea. Kila takataka katika maisha yako ninazikusanya. Kila takataka katika maisha yako ninazikusanya, kutoka kwa banda, kutoka kwa bibi, kutoka kwa babu, watu wa karibu, wawe mashangazi, wawe wajomba, alinikusanya, alinikusanya, alikusanya. Sasa wazi kukusanya, kusanya kila kitu, kusanya kila kitu, kusanya kila kitu. Wewe unasubiri nini? Kusanya kila kitu. Rapa. Kusanya visanga vyako, waza kumwachia. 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 Kusanya visanga vyako kwenye sura yake, kwenye tumbo lake. Kusanya visanga vyako, waza kumwachia. Navirudisha kwao, narudisha kwao waliovitupa. Rapasakapa, rikapapapa, rapapapapa, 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 rikapapapa, rikandarabosaka. Tulia, tulia, tulia. Simama hivi, simama hapa. Sema maneno haya, sema ninakusanya. Sema mwenyewe, sema nakusanya.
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 Kila takataka niliyotupiwa, kila takataka za kichawi, za kiganga, ninazikusanya, nazikusanya sasa hivi.
Kila takataka niliyotupiwa, kila takataka za kichawi, za kiganga, nazikusanya, nazikusanya Sasa hivi.
Maneno ya laana nayakusanya, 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 ninakusanya, nawarudishia, nawarudishia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu.
Maneno ya laana nayakusanya, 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 ninakusanya, nawarudishia, nawarudishia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama alivyonena na iwe, kama alivyonena na iwe, kama alivyonena na iwe. Mwachie mkono wake. Wewe tu makini. Kama alivyonena na iwe, katika jina la Yesu. Kama alivyonena na iwe, kama alivyonena na iwe, aliyoandaa hicho alichokiandaa, hawe wa kwanza, kimuue yeye, kimharibu yeye, kimfunge yeye, kimvunje yeye, kimvunje yeye. Sasa, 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 kila takataka, kila takataka, kila takataka nazikusanya katika ulimwengu wa roho. Upepo mkali wa kisulisuli uanze kupita katika maisha yako. Upepo mkali wa kisulisuli uanze kupita katika maisha yako. Nasema upepo mkali wa kisulisuli uanze kupita katika maisha yako, upite kwenye maisha yako. Upepo mkali wa kisulisuli uanze kupita kwenye maisha yako. Ninatikisa misingi yote ya wote waliokuwa wameishikilia maisha yako. Naitikisa misingi yote waliokuwa wameshikilia maisha yako. Naitikisa misingi yote, naitikisa misingi yote, naitikisa misingi yote. Ninavunja mpaka uliokuwa umewekwa 33 kwa ajili ya kuolewa. Ninauvunja ule mpaka. Hataolewa kwa miaka 33. Mwachie mkono wake, niwe makini hapo. Na kazi inafanyika hapo. Kuna level fulani inafutika katika ulimwengu wa roho. Hata olewa na miaka 33. Nimeona hapa tunapoomba, naona Bwana wananiandikia kiwango walichowekwa, wanasema 33 ndio miaka atakayoolewa nayo. Lakini kwa nini wamwekee yeye hiyo miaka? Wao ni wakina nani? Sasa hivi ninafuta. Sema wote tunafuta. Sema tunafuta miaka hii yote, tunaifuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia, tulia, tulia tena. Upepo wa kisulisuli unapita, mipaka inaondolewa, makaratasi yanaungua, Makaratasi yanaungua, walichovya kwenye damu na wakaandika, vyote vinaungua. Pepo mkali wa kisulisuli utembee katika maisha yake. Roho yote ya simba iliyokuwa imeandaliwa katika maisha yake kumtishia, ninaagiza katika jina la Yesu. Ninaagiza pepo wa kisulisuli sasa hivi upite kwenye maisha yake katika damu ya mwana kondoo. Fire. Debora njoo, wewe njoo. Njoo. Simama. Debora njoo. Njoo. Nikashika wewe apostle wana mambo ya ajabu. Sasa uwe makini. Vijana weni makini. Usisimamie nyuma, usimamie pembeni. Pembeni, usiweke mikono yote, weka hata moja. Safi. Mfungueni ndani yake kwenye shingo. Fungueni haraka. Andrew. Simamia hapo. Taratibu. Kuna lushetani limoja litaruka sasa hivi. Si la injili. Na yule roho nimemwona ana jinsia mbili. Jinsia ya kike na ya kiume. Kwa ajili ya kuchafua. Ni kweli. Cha cha cha. Jamani, kama umemaliza msije mkakata frequency. Nguvu hiyo ni nguvu ya kichawi. Pepo huyu ana jinsia mbili. Lakini nikitazama katika ulimwengu wa roho namuona katika mwili wake. Lakini ana jinsia mbili. Yawezekanaje hakuna mtu mwenye jinsia mbili? Mtu lazima Mungu amemuumba kila mmoja na jinsia yake moja. Manake kuna nguvu katika ulimwengu wa roho inayosukuma maisha yake ili yaharibike. Mimi ninaagiza sasa hivi. 1, 2, ule pepo mara alipotumwa, ninafungua lango la kwanza, nafungua lango la pili, nafungua lango la tatu, nafungua lango la nne, na ninamwapisha sasa hivi, ninamwapisha sasa hivi. Ninamwapisha sasa hivi na kuapisha sasa hivi. Wewe wa shetani kutoka kuzimu ambaye uliotolewa masadaka kwa ajili ya binti huyu, ninaagiza sasa katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, mwana Mungu aliye hai, ninapiga na mapembe yako, ninaagiza sasa hivi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Hii kinanda ikiharibika, hawa vijana wote hapa tanyang'anya viatu. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi shetani wa kunitolea mtoto huyu, hiyo roho wameitoa. Jini, tena jini la Kiislamu, jini la Kiislamu lililoandaliwa, jini la Kiislamu, jini la Kiislamu lililotengenezwa.
Na likatumwa ndani yako kwa ajili ya kukukomesha. Na ninaagiza sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naagiza sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakuondoa katika mwili huu. Ninakuondoa katika mwili huu. Na kuondoa katika mwili huu. Na kuondoa katika mwili huu. Na kuondoa kwenye mwili huu. We unayojibadilisha kwa njia ya picha ya sura ya mwanamke kwa ajili ya kuzidi kuharibu maisha yake. Jinsia mbili, lakini sura ya mwanamke, ana matiti na jinsia mbili. Umesemaje? Lazima mhudumie. Ninaagiza katika jina la Yesu Kristo, ninakunyang'anya kwenye mikono ya haya majini, na ninaagiza ile jini liliyopo katika maisha yako, liko kwenye damu, limetulia kwenye damu, na ninaliagiza, ninaliagiza kwa mamlaka ya kitume niliyopewa na Kristo. Ninaliagiza, nilitumwa na Bwana kwa ajili ya kuwaondoa na kuwafukuza. Imeandikwa, mwana wa Mungu alikuja duniani kwa ajili ya kuharibu kazi ya shetani, nami ninaagiza kwa jina la Yesu. Yesu aliye ndani yangu amenipa mamlaka haya, nami natamka kwa jina la Yesu, kila majini, wewe jini, wewe jini uliotumwa, wewe jini uliotumwa, wewe jini uliotumwa, umetengenezwa, ukatengenezwa kwa njia ya kuruani, ukatumwa kwenye maisha yake ili kuharibu maisha yake. Ninaagiza kuanzia sasa, ninaagiza moto utoke juu kuanzia sasa, ujiachie katika maisha yako sasa. Kazi yako katika mwili huu ni kazi gani? Nasema tena, kazi yako kwenye mwili huu ni kazi gani?
Lazima nihudumie. Oi, mume wangu huyu.
Anasemaje?
Ay, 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 ay.
Huyu mume wa huyu ni mwanamke mwanaume? Huyu mwanamke mwanaume.
Lazima nihudumie.
Kwa nini wanasema ni mume wake? Mume wa nani sasa?
Ananihudumiaga. Ananihudumia.
Leo tunamnyang'anya mpenzi. Weka mic hapo kidogo. Kuna vitu nataka nieleze watu hapa. Shetani mbaya. Unaposema njoeni kwenye maombi wanangu, njoeni, ombeni. Anasema tunamnyang'anya mpenzi, mume wake. Sasa huyu mwanaume mwanamke, kwa katika ulimwengu wa roho ule pepo amevaa maisha yake. Manake hii inaweza kumsukuma mtu akawa msagara. Sasa ukasema hey, lazima tuwatoe moto, tuwakate kichwa. Kumbe pepo iliyoingia katika maisha ya mtu ikabadilisha mfumo wa akili yake, akaanza kuwatamani wanawake, anawachukia wanaume. Wakati wenyewe tumpige kwa mawe, sijui nini na nini, kumbe ni roho. Huyu sio mwanaume, huyu ni mwanamke. Huyu sio mwanaume, huyu ni mwanamke. Na ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, katika roho yake iliyokuwa imechangamana na roho ya huyu shetani mwenye mapembe matatu pamoja na jinsia zake mbili, mwenye mapembe matatu na jinsia zake mbili, ninaagiza katika jina la Yesu, ninakondoa katika mwili huu, ninakondoa katika mwili huu, ninakurudisha mahali uliposomewa. Rudi kwenye yule aliyokusoma na akakutuma. Rudi katika jina la Yesu, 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 rudi katika jina la Yesu. Huyu sio mpenzi wako, huyu sio mpenzi wa majini, wala sio mwanaume, huyu ni mwanamke. Nami natangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ya kwamba
Wewe. Nani kakudanganya? Lazima atoe huduma. Lazima mama.
atoe huduma, lazima atoe huduma.
Kwa hiyo maana yake amekuwa mhudumu katika ulimwengu wa giza wa kuhudumia yule pepo mwanamke. Shika pale nilipokuambia. Shika vizuri. Shikeni mikono miguu yake vizuri. Ushike hapo niliposema. Shika vizuri. Kanyaga hapo. Sasa. Sasa. Sasa kwa jina la Yesu. Sasa hivi katika jina la Yesu. Sasa hivi na kwa jina la Yesu, moto uanze kuwaka. Moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto uanze kuwaka, moto uanze kuwaka. Ninakata kila kitu, ninakata kila muunganiko wa kishetani, wa kipepo katika jina la Yesu. Huyu binti hata wahudumia tena, hata wahudumia tena kuanzia sasa, hata wahudumia tena. Lango la kwanza nilifungua, mwanze kuondoka. Lango la pili nafungua, lango la tatu, lango la nne ninaagiza sasa katika jina la Yesu, mwanze kuwaka moto. Mwili wake uwe moto, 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 uwe moto, uwe moto, uwe moto, uwe moto, uwe moto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kwa jina la Yesu. Sadaka. Kwa hiyo kama yeye ni sadaka, ili kumkomboa unahitaji nini? Sadaka gani? Damu ya Yesu. Hasa ningekuwa tapeli hapa. Hapa ukitoa milioni 1 amekombolewa. Unaona wanavyokuwa hela. Unaona wamemtoa sadaka ili kumrudisha 500,000. Unatoa sadaka inayouma. Ni mtu. Watu wanaweza wakakimbia huduma hii, watarudi tu mwisho wote, kwa sababu watajua tu yule mtumishi anamtumikia Mungu katika ukweli. Hebu chukua sadaka yako tumtolee Bwana ili uondoke, sisi tutabaki na hilo jambo hapo. Katolewa, msimwache damu. Katolewa nini? Sadaka. Kwa hiyo kila kitu kinazidi kueleweka. Wamemtoa sadaka. Sasa aliyomtoa sadaka ni nani? Ninapisha yule ambaye aliyokuuza akakutoa sadaka afungue mdomo wake sasa.
Atasimama kamwe, atakuwa ni wa chini huyu. Huyu wa chini.
Simamisha.
Atasimama. Eti akisimama atakuwa anatakiwa awe wa chini.
Ndio maana nimesema wamsimamishe.
Angalia vichwa vyenu.
Simamisha. Huyu ni tajiri.
Huyu ni wa chini.
Huyu ni baraka.
Huyu ni wa chini.
Huyu ni wa juu.
Huyu ni wa chini.
Huyu ni wa juu.
Huyu ni wa chini.
Huyu ni lango la baraka. Huyo ni mafanikio. Huyo ni maendeleo. Debora ni maendeleo. Debora ni baraka. Debora ni mafanikio. Debora ni maendeleo. Kwa yeye watu wengi watabarikiwa. Familia yake watabarikiwa kwa yeye. Huyu sio chini, huyu ni wa juu. Mizimu chini, Yesu ndani yake yuko juu. Katika jina la Yesu, mizimu haitamweza, uganga hautamweza, uchawi hautamweza. Debora ni wa juu, Debora ni wa juu, Debora ni wa juu. Kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Walimimiza damu, mimi naachilia damu ya Yesu. Walimimiza damu kwenye mizimu yao, kwenye madhabahu ya mizimu yao. Mizimu gani wanasema? Wa mizimu ya Kikaguru, mizimu ya Wakaguru. Mizimu hiyo walimimizwa, wakasema hatafanikiwa, hataendelea. Mimi nakubariki Debora, nakubariki. Wewe ni mafanikio, wewe ni baraka, wewe ni kichwa Wala sio mkia. Wewe ni nuru, maisha yako ni moto, wewe ni maendeleo. Kwa wewe watu watamjua Yesu, kwa wewe familia yako itamjua Yesu. Wewe sio wa chini, wewe ni wa juu. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, nguvu ya kitume niliyopewa na Kristo, ninakubariki. Mimi nakubariki Debora, nakubariki mwanangu katika imani, kwa jina la Yesu nakubariki. Mafanikio ni maisha yako, maendeleo ni maisha yako, mizimu haikoni. Wewe ni wa juu, wewe ni wa juu, wewe ni wa juu. Kuanzia leo malaika za Bwana wanafanya kituo kwenye maisha yako. Nendelea, ruka zaidi, panda zaidi katika jina la Yesu. Iwe usiku, iwe mchana, iwe jioni, iwe asubuhi, kuanzia saa 1 mpaka saa 12, mpaka saa 1 usiku, mpaka saa 12 asubuhi, wewe ni wa juu, wewe ni wa juu. Akili ya kusoma na irudisha tena. Wewe ni kichwa, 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 wewe ni kichwa. Nyayo zako zimebarikiwa, nyayo zako zimebarikiwa, nyayo zimebarikiwa, nyayo zimebarikiwa. Ninaachilia moto, nyayo zimebarikiwa, nyayo zake zimebarikiwa. Huyu ni msomi, huyu ni msomi, si wa kawaida. Ni huyu ni msomi, sio wa kawaida. Ninaongea jambo hili ni sheria, hiyo jambo ni sheria. Awe ni shangazi, awe ni mashangazi waliotumia maisha yao, kuanzia sasa ninawavuruga wote, mashangazi wote, wa baba mkubwa wote, baba wadogo wote, ninawavuruga wote sasa hivi kwa jina la Yesu, sasa hivi kwa jina la Yesu, sasa hivi kwa jina la Yesu, sasa hivi kwa jina la Yesu. Wewe ni wa juu, wewe ni wa juu, wewe ni wa juu, wewe ni wa juu. Hautatumikia mizimu, maisha yako ni ya juu kwa jina la Yesu. Utasoma, utaenda chuo, utafaulu, utafanikiwa kwa sababu maisha yako ni baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Tulia, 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 tulia binti yangu. Kamanda. Vipi?
Yaani nisema kamanda hapo ndo penyewe sasa.